I'm joined by the team in Football Gang, starting with Celine. Celine amenikumbusha mambo nilikuwa nafanya TikTok. Ukienda kwa TikTok yangu ya Tony Kwalanda. Hey! Celine and the entire constituency in and out of the country. Karibu Celine.
Thank you.
Unasema wiki yake imekuwa mzuri.
We Celine ana glow tu. Celine is representing the entire nation who are enjoying this particular week. Hey, that put me on the spot. We also have Dennis Madheka. Dennis Madheka, uingie TikTok.
Safi.
Hatutakuambia hapa tena tafadhali.
Mimi niko ndani mbaya sana.
Pata fame kama mimi.
Niko ndani tena mbaya sana siku nyingi. Nina wafuasi wengi sana. Sana sana.
Na utoe content once in a while, sumbua hawa kina dada, utakuwa famous. Sasa niko na karibu a million followers kwa TikTok, kata of my very lovely ladies. We also have Wesley Kibet. Wesley Kibet ako kwa TikTok, si ndio?
Niko.
Yeah, lakini sasa content yake tu ni ya ball. Maana anakuwa amevaa majeans kubwa kubwa, amevaa nini kubwa kubwa. Once in a while sumbua watu.
Vaa vinyasa.
Vaa kinyasa mzee. Si unaongea mambo ya football, uvae kinyasa. Na ucheze football kwa kiwanja. Wesley, thank you so much. We also have Dantos Sibola, usual Matush finest amefika hapa. Yeye kwa TikTok, yeye nasikia ndo kusema huko. Yeye hata watu walikubali tu. Sisi upcoming artists TikTok ndo sasa tunaanza kuenjoy fame yenye tayari Dantos alienjoy when he was still 16 years old.
In his prime.
Karibu Dantos.
In my prime, asante sana.
It is your prime. Karibu sana. Of course, be part of that conversation. Tuongeleshe Gianni Infantino afanye nini? Gianni Infantino atoke TikTok, Gianni Infantino atoke FIFA. Gianni Infantino avae short akicheza golf. What happens, of course, talk to us on our social media platforms and also on our SMS, our WhatsApp, and also our call in live. Wacha tukimbie mbio mbio. Wui guy. Gor Mahia. Sasa mimi hata wacha tu ladies first. Gor Mahia, nasikia hiyo game ilikuwa na match fixing.
Yeah.
Hiyo bao nane unafunguaje bao kama hiyo ya kwanza?
You know,
A whole Premier League champions.
honestly, okay. Okay.
Yaani watu matasi tu. Matasi. Matasi.
No.
Kenya One.
No.
Kenya One.
Kenya One bwana.
No.
Ako tu. Ako tunaona kwenye kwaya wale wa kwaya wa SDA.
I know.
What do you make of that game by the way, Celine?
Honestly, I will defend Kenya One any day, anytime.
Seriously.
Ni kama uli benefit kwa Kenya One wewe.
Ai, kwani umechotewa?
These are some of the beneficiaries. I'm a beneficiary.
People, no, people make mistakes. People make mistakes. And okay, you might say the goal that Baino Mondi conceded was fixed.
Ai.
But I was hearing people saying on Twitter that the moment that the FKF president Hussein arrived in Rwanda, things are going to go south for Gor Mahia. And I think it actually worked because yesterday we saw them lose to Rayon. And remember, Rayon beat them even before. They beat them twice. And I was like, yo, this is something that is not acceptable. And I was like, hey, Gor Mahia is so good. Actually, I hyped them during the CECAFA. Since CECAFA started, they lost their first game, they redeemed themselves. And I was like, hey, maybe they might take it. But at the end of the day, you saw how Rayon played, and you saw the goal that Musa Sherif scored. It was a beautiful goal, and at the end of the day, they didn't carry the day. But kudos to them. That's good. I think we have seen the squad of Gor Mahia playing right now, because actually, I didn't expect Daniel Sakari to play so good in that Gor Mahia team when he was playing in Police. He was good, but he was... Okay, Sakari has had a good run from Tusker to Police and now to Gor Mahia.
Yeah.
I didn't expect him to play such a good game. And then you look at that defense line, Frank Odhiambo is good. Oh my God, he is good. And then you look at the captain, Mike Kibwage. They are doing wonderful. And unajua, Olua, okay, sorry. Bayern is a good player, but sometimes maybe he slept somewhere he was not supposed to sleep and he was having a rough day.
Ai. Ai. Ai.
But at the end of the day, kudos to Gor Mahia. Yesterday, I saw the likes of Akina Paul Ochoga playing, and we heard that Alpha will be there. But the squad generally was good, and I feel like they met a bigger team. And if you look at the atmosphere of that stadium, yo, the Rayon fans were there. They came out in large numbers, and I felt like that is what gave Rayon motivation. But kudos to them. Gor Mahia had a chance to win, but at the end of the day, there must be a winner and a loser. At least mmetuonyesha sisi kama shemeji wenyu, we are there, we will beat you.
Eh.
Madheka bana, nilikuwa naangalia hiyo game. Kwanza hiyo bao yenye ilikuwa imefungwa game iko karibu kuisha. Ile bao imefungwa bana, defender sijui alikuwa amevuta bangi gani. Unakubali aje mtu akufanyie ki Ronaldo mbele yako hapo?
Ronaldo, alafu jana pia niliona Kenya One pia.
Unakubali aje? Wewe ni defender.
Niliona Kenya One angekuwa na matano leo, sijui ingekuwa matano anaongea nini tunapozungumza hivi, sababu huwezi funga timu kubwa ndani ya Rwanda ambao ni APR magoli 5, alafu uje ucheze na ile ambayo iko chini kidogo, chini ya hapo ambao wao hawana usemi kwa ile APR, then wakunyoroshe finali.
Ai.
Nafikiri
Yeah.
Gor Mahia walikuwa confidence yao iko juu sana kushinda, badala wangeenda kwa game tu akiwa wako wametulia tu, lakini walikuwa na wasiwasi, walikuwa na moto mwingi, unaona, na hiyo ndio ikawasababishia kupoteza ile mechi, sababu ukiangalia players walicheza poa sana, kina Kibwage hao wanasogea na nani na Selini hapa, lakini sasa kwa defense ukiangalia kuna bao moja hapo defense, jamaa alijipata tu peke yake tu, ni kama hakuna mtu.
Wametulia.
Kipa naye amefanya ile matasi ni kama ni
Oh no.
unaona sasa.
Wesley maze, ile game ilisumbua sana.
Iliudhi.
Of course, Salah, if you're joining us, of course, we're speaking about Gor Mahia's run at the CECAFA Kagame Cup, a tournament that was came to a close, of course, finals, where Gor Mahia were beaten 2-1. Very painful 2-1. Wesley Kibet, u refa
Omar.
Artuna Omar. Tulikuwa tumempigia debe. Tumesema US mbona mumenyima mtoto wa Afrika? US mbona referee ni kama alikuwa amesukumiwa kitu. Those decisions.
Alikuwa tu sawa. Alikuwa tu sawa. Some other time unajua saa zingine
Ah, bro, you are an international. You are the best referee in Africa.
Na hiyo
because no.
Hey, Wesley, seriously. Wewe hukuona shida na huyo referee?
By the way, notice Tony,
Na ashachotewa ile do alikuwa amenyimwa US kwa World Cup, ashatumwa. Kwani alikuwa anataka zingine?
haiwezi kuwa. No, Tony, by the way, since I think since World Cup ilianza kulikuwa na discussions za ref ina favor a certain country. So pia we can't have the same discussions really with Omar and Gor Mahia or against a Kenyan team. So ni game tu venye nakaanga. Saa zingine by the way, it could be even in life unaonanga ni kama mazee bahati iko pande yako and then you end up blaming so a third party. Sasa kaa venye Gor sa itashinda maybe ita blame ref, but generally the game was good. Venye Celine amesema Ryan had a 12th man. Hiyo crowd mazee ndo hata ilifanya wakashinda hiyo game, but kudos Gor, acha warudi tuone kama wata defend hiyo the league title, but they have a really good squad and probably they'll even prepare for the next upcoming challenge in the African continent, so they are really good.
Ai. Hapo atakuwa na Dantos, Gor Mahia of course walikuwa wanatumia hii tournament ku prepare for the CAF Champions League. They were trying out new players. Coach Akonor, of course, the top coach in Kenya so far, according to statistics za hiyo award ya last season. But venye wamecheza against Rayon Sports na watakuwa nakutana na team kina sijui Mamelodi, sijui kina nani.
Pyramid FC.
Pyramid.
Pyramid.
Hawatakuwa nakutana na Tusker ama hawatakuwa nakutana sijui na Murang'a Seal. They are meeting some of the best teams that we have in Africa and of course arguably some of the best clubs that we have in the world. Kuna challenge Gor Mahia pale. Kuna challenge.
I think there's a challenge, but ukiangalia vizuri the coach ametumia hii tournament kama friendly match zake when it comes to CAF.
Yes.
I think they are prepared both mentally na pia finishing as runners up, first runners up in such a big competition like that one, I think imepata pia motivation. And two things that I saw in that match, Gor Mahia versus Ryan, is that I think two players, Sakari and Kibwage, they are beyond playing for Gor Mahia. Me, if you ask me. Those are some of the players that we wish to see them kwa EPL ama Italy ama Serie A. Those are some of the players that when it comes to football here in Kenya, we need to see them going far.
Yeah.
Unapata, because the way they played that match, even though they lost, I think they are the two guys that made Gor Mahia to be what Gor Mahia ilikuwa pale.
But
For the goalkeeper, I think it was just a bad day in office. Akili yake maybe ilikuwa mbali ama alichanganikiwa na mademo wa Rwanda
bad day.
Hey.
Woo.
after kutembea tembea kidogo, unaona? So many things zinafanyikanga, so many things zinafanyika in football.
Yes.
But one thing that I noticed about the whole tournament is that the way CECAFA Kagame ilianza is not the way sahi iko.
Wanaenda wakiimprove, wakiimprove, wakiimprove. And one thing nilikama nikajiambia is that this tournament, one day it will become one of the biggest tournament in East Africa.
We have in
And I won't be shocked nikisikia Kagame anasema, "Now we are ready to host Africa Cup of Nations sisi peke yetu without any other country." That's how a country prepares when it comes to such big tournaments like those ones. And about Gor, I think Gor pia they have made a statement. Nilisema from the beginning, they have made a statement. Number one, walicheza na APR of Rwanda, wakaifunga 5-0. Ukiangalia ligi ya Rwanda, APR ndio ilikuwa number one. Number one, si ndio? Walikuwa number one and then wakameet number four kwa finali ya CECAFA. So that shows you that even Rwanda Premier League iko juu kushinda Kenya Premier League. And I wish when you're run football hapa Kenya, sometimes I get disappointed because we need to take a leave in such tournaments. Tunafaa tuende pale tuone how the organization is there. About refereeing, I think the referee, sijui kama ilikuwa anxiety ama ilikuwa nini, because some of the decisions alikuwa na make hazikuwa zina make sense. And ukiona people are talking about you World Cup, watu wanaanza kusema wenyewe kama hii tournament kidogo hivi na kushinda, sasa kungepelekwa in a big stage. So I think sometimes referees also, we need just to relax and make sure that whatever decision we are making haita affect the other team. Gor Mahia is one of the teams that I think imeweka Kenya also kwa map.
On the map.
Inamaanisha pia those people running football, we need also to invest in a team like Gor Mahia, because that the team that ukiuliza msee wote huko Rwanda if they know any other team, watakwambia unajua tu Gor Mahia peke yake. I'm an FC Leopard fans, but sometimes, truth be told, Gor Mahia is one of the teams that pia ikikam kwa defending their Kenya Premier League, they will defend it to the last. They will defend to the last. They will play. And pia wale ma player, wale ma teams ziko hapa Kenya Premier League wameanza kuogopa Gor Mahia because in such a big stage, big team, big fans, unafungua bao tu mbili peke yake and the first goal ilikuwa mistake ya goalkeeper. I think it may make a very big impact. And wakicome back, we need to celebrate Gor Mahia because now our represent Kenya Premier League, wana represent Kenya as a whole, as a whole.
And that
And Gor number two, and then Gor pia, they also know how to do their signing. Their signing inakuanga very good. Spot on. Yani they wameamua kuinvest kwa their players. But again, and I'll repeat again, Kibwage and Sakari, I think they need to get a good, wanaita wale ma scouts to take them to a big club. They are beyond playing for nini, Kenya Premier League.
Haya, hivyo ndio kunaenda. Sasa naambiwa kwamba kutakuwa na break.